Swali la malezi kwamba sasa hivi watoto wanawaishwa shule na wakati mwingine wanamisi kukaa na wazazi kwa karibu. Hii changamoto naweza nikasema tunaishukuru pia serikali imeliona, na ndio maana unakuta mitaala imebadilika sana saizi. Ni elimu kwa vitendo na kuna masomo yameongezeka kwa wale ambao wana watoto wako primary. Kuna masomo yameongezeka pale, historia ya Tanzania na maadili. Lile somo linatupeleka kurudi baada ya kuona kwamba mahali tulipo tumejisahau. Hoja yangu ya msingi, sisi kama vijana ambao tunaitatengeneza familia bora, shule zile ni nzuri sana, na naweza nikasema kwamba kitaalamu si busara kumpeleka mtoto wa miaka 6 au miaka 8 kwenda kukaa mahala ambapo anakosa mapenzi ya baba na mama, anakosa malezi ya baba na mama. Ni kweli masumbufu ya dunia tunayo, kazi tunazo, wakati mwingine kazi zinatupelekea tunakosa muda wa kukaa na hawa watoto. Lakini kama tunataka turudi pale panapotakiwa, nimempeleka huyu mtoto daycare, na wale watu wa daycare wameshaanza kupewa elimu na miongozo kwamba wafuate taratibu ambazo zinampeleka huyu mtoto kurudi kwenye maadili ya Kitanzania yale mazuri. Naweza nikasema pale kati ni kweli walikuwa wanapewa na mitihani, yani wanashindiliwa mambo ya taaluma tu, lakini leo pale pana malezi. Sasa wajibu wa mimi mzazi au wajibu wako wewe mzazi ni kupata nafasi ya kuzungumza na huyu mtoto, kumjenga kwa malezi yale unayoyataka ambayo ni mazuri. Ni kweli muda mwingi wako shule, lakini tafuta nafasi, hata kama atachukuliwa jioni, pata nafasi hata weekend, mtoto ajue mama anapenda nini, baba anapenda nini, nini kinatakiwa, nini hakitakiwi. Kule shuleni jamani, haya serikali imetusaidia, mafundisho yapo yanayorudisha maadili, lakini muda hautoshi. Huyu mwalimu amepewa dakika 40 afundishe somo la maadili kwa huyu mtoto. Dakika 40 zikipita, anaingia mtu mwingine na kitu kingine. Haifanani na huyu mama au huyu baba akapata saa moja nyumbani akakaa na mtoto wake akamsimulia hadithi, huyu mtoto wa miaka 3, 4, 5, akamsimulia na hatimaye akamjenga kitu fulani. Huyu mzazi akapata nafasi ya kusimulia hata maisha yake. Wakati mwingine kama vijana au ni watu tunaotaka kujenga familia bora, pata nafasi ya kusimulia. Una mtoto, pata nafasi ya kumsimulia ilikuwaje. Yawezekana yale mambo yamepitwa na wakati, lakini atapata jambo fulani ambalo linamjenga leo, ajue kwamba nimeamka, cha kwanza nifanye nini kabla ya kuamka. Kule shuleni anaweza kaa anasoma kwa nadharia, maana haamkii shuleni, kaamkia nyumbani. Mtoto ameamka, mzazi pata nafasi ya kuangalia, usimwachie dada wa kazi. Huyu mtoto ameamka leo chumbani kwake ametandika kitanda, hajatandika, mrudishe. Bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Tuache usasa zaidi, hebu twende na hali halisi ya maisha. Na hii miongozo ya elimu natupeleka elimu kwa vitendo. Ni kweli muda hautoshi kule shuleni, lakini kama mzazi ukipata nafasi ya kuangalia, leo walikuwa wanajifunza ufugaji wa kuku, wewe mzazi umefuga hapo nyumbani? Kumbe ni nafasi ya wewe kwanza kumjengea kitu. Mmejifunza ufugaji, ehe, ilikuwaje? Mtoto akaeleza, mwekezee, tunafuga kuku mmoja wawili kama mlivyofundishwa na mwalimu. Mmejifunza labda kushukuru. Kuna masomo yanaelekeza kwenye maji, kuna vitendo vya kushukuru, kuomba radhi umekosea. Mtoto anakosea pale nyumbani, unamuonea haya eti kwa sababu ni mtoto wa kiume amefikisha miaka 10, 11. Mwambie umekosea. Hajaonyesha kuomba radhi, Ndio tunarudi kwenye adhabu, ajue kwamba alitakiwa aseme samahani. Kwa hiyo mimi binafsi nasema zile shule ni nzuri kwa sababu saizi mitaala imeboreshwa, kwa maana ya kwamba mambo ya maadili, malezi yako mle, lakini sisi tupate nafasi ya kusimamia kile ambacho kinatolewa na vile vile tupate nafasi ya kuwajibika hata kwa muda mfupi tunaokuwa nao. Tupate nafasi ya kuwajibika kama mama, kama baba. Kaa vizuri na kijana wako, kaa vizuri na binti yako. Usimwachie dada wa kazi Januari mpaka Disemba, yeye ndo wa kupika ugali, yeye ndo wa kupika ubwabwa. Mtoto anafika form 2 anasubiri dada wa kazi aje aoshe sufuria, apike ubwabwa. Mwelekeze. Kama kule shuleni muda hautoshi, muda wa kujifunza haya mapishi, maana masomo yapo pale nyumbani, unamwelekeza tunaanza kufanya hivi, hatimaye tunapata ubwabwa, na anafanya kwa vitendo. Yaani turudi tuache mambo ya kuiga. Unajua kuna yale maisha ya kuigiza. Anaona kama ni usasa zaidi, watoto wangu hawezi kupata tabu kwa sababu pesa ipo, natoka nao outing. Anajua chips zinapatikana kibanda fulani, tunataka kula chips leo, twende pale. Mtoto ajifunze kumenya kiazi. Wanangu, tunakula chips, haya tunamenya kiazi, tunafanya hivi, apike chips. Na yani niseme tu kwamba kama vijana tutambue kwamba serikali yetu imejua kwamba kuna mapungufu fulani kwa kizazi hiki, imeboresha mitaala. Na vile vile kama vijana tutambue nafasi yetu. Pale zamani sisi binti akishafika umri fulani, kwanza mtoto wa miaka 7, 8, mimi nikiwa darasa la 5 niliweza kusonga ugali wa watu 12 darasa la 5. Ni nini? Ni ile ushirikishwaji. Naitwa leo kuna wageni, ongeza sufuria na ongeza sufuria, anza kupika hivi, geuza mwiko vizuri. Mamangu alipata nafasi. Ndicho tunachotakiwa tufanye na sisi leo. Unakwama wapi kijana? Kabisa unategemea upate mchumba, hujui hata kukaanga chips. Kisa dada wa kazi anakaanga chips. Au tunatoka outing na mzee tunaenda kula chips kibandani. Turudi. Maana ya mijadala kama hii ni kutujenga, na kama tumekubali kujengeka, hebu tuchukue hatua, tutekeleze, tufanye vitu. Elimu ya sasa ni kwa vitendo. Tumehama ile nadharia, sasa tunafundishana kwa vitendo, na mitaala ya elimu inatulenga tufundishe kwa vitendo. Kuanzia mtoto huyu mdogo, huyu mtoto hana mtihani. Hao watoto wadogo daycare hawana mitihani. Wao ni vitendo zaidi, michezo. Leo hii ishukuriwe serikali imeingiza hadi michezo ya zamani tulikuwa tunacheza, sijui midako, sijui mipira ile ya kurushiana na nini. Leo hii kule inachezwa kwenye miongozo ipo. Mpe nafasi huyu mtoto utakayezaa apate muda wa kucheza. Kule kucheza kunamjengea maadili mazuri kwamba anashirikiana na wenzie, anajua pia kuwa mvumilivu, mwenzie akimkosea anapiga mpira amemkanyaga, anajua tunacheza, anakuwa mvumilivu. Na ndio ile tabia itaendelea, mwisho wa siku inajengeka familia bora. Asante.
Asante mama. Afande, ulikuwa unataka kujazia? Akati afande anajazia, nitarudi kwa Bwana Vincent pale. Yeye anapokea wanafunzi au vijana, anakutana na vijana, atatueleza yeye kwa experience yake haya malezi sasa ambayo vijana wanaokufika kwake au kwenye taasisi yake, anaona mabadiliko gani? Maanake yeye ametoka huko, kuna mabadiliko au tunaenda na ni kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa sasa hivi? Afande malizia, alafu Mr. Vincent atatujibu hilo.
Asante. Kuna swali pale kaka aliuliza kuhusu habari ya mtoto kujua kwamba kufundishwa habari ya heshima, hata salamu na nini na vitu kama hivyo. Kwa jinsi alivyouliza swali, inawezekana yumkini anakanganyikiwa kutokana na Mabishano yanayoweza kutokea katika siku za usoni. Unakuta kijana ana miaka labda 15, 18, 20, lakini anashindwa kumsalimia mtu mwenye miaka 40 tu neno shikamoo. Yaani wanakuwa kama vile wanataka kuigombania shikamoo. Sisi wakati tunakuwa tulielekezwa kwa muda mfupi kujua kwamba mtu mzima anatakiwa apewe salamu, na iwe wewe umefika ugenini au ni mgeni amekuja kwenu, as long as wewe ni mdogo utakuwa wa kwanza kwenda kusalimia. Kama ambavyo akija mtu mwenye umri wa juu yako unapaswa kumpisha kwenye kiti akae, wewe usimame, ndivyo ambavyo ulitakiwa umsalimie pia. Sasa leo hii hata kwenye gari utakuta kijana wa miaka 20 amekaa kwenye kiti, lakini mzee wa miaka 60 ameshikilia bomba. Alafu basi tu maisha yanaenda. Basi tu maisha yanaenda. Yaani utajua hapo tayari tairi ilitembea huko nyuma ikiwa haina upepo. Ilitembea bila kuwa na upepo. Malezi yalikuwa yameenda kushoto. Lakini obviously mtu mzima anayekuzidi umri unapaswa kumpa heshima, na hayo ni malezi ambayo yanatakiwa yaanzie nyumbani kwa wazazi kabla hujakwenda shule. Kule shuleni sasa wale walimu wanakwenda kukomaza tu kile ambacho tayari kimeshaanzishwa nyumbani. Kipya ni zile content sasa za kukujazia wewe kama mwanafunzi. Nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku za leo imekuja kung'amua kwamba tulikokuwa tunakwenda siko. Nipongeze, na ikipendeza mngepiga makofi kidogo, kwamba tunatoka sasa hata katika yale maswali yanayoweza kujibiwa kwa kufumba macho. Maana una majibu manne. Kwa hiyo ni kufumba tu jicho alafu unachomeka kalamu, itakapoangukia hilo hilo utafanyaje? Utaandika. Leo hii watu wanafanya na watu wanajieleza. Kama ni hesabu, uoneshe njia umepataje mbili, kwamba thamani ya x ni 2, uoneshe. Umetueleza kwamba hasara za ukoloni ilikuwa mojawapo ni kufanya Afrika ipate umaskini. Ni kwa namna gani? Ueleze, sio kwamba upointi kwamba inawezekana ikawa ni hii, inawezekana ikawa ni hii. No, tuone kwamba unatuonesha kwamba unajua kile unachofanya nini, unachokieleza au unachokifanya. Na hii ndiyo maana tulikuwa tunashindwa sana tunapokwenda katika nyanja za kupambanisha watu wenye elimu sawa ndani ya nchi yetu na wale waliopata elimu hiyo hiyo wa nchi nyingine, kwa sababu unapowapeleka kwenye habari ya kuwashindanisha au kuenda kuwafanyia interview, unakuta kwamba kuna tofauti mkubwa. Yaani ni sawa na mpanda ngazi na mshuka ngazi. Huyu mtu ana GPA ya 4.8 sawa, lakini hiyo GPA ya 4.8 anaweza kuidefend? Anaweza, yani akianza sasa kuongea habari ya mtu aliyekwenda shule, unamuona kwamba je, anavyoongea anaongea kama mtu aliyekaa darasani? Yaani kuna tofauti kati ya mtu aliyekaa darasani na mtu aliyetembelea shuleni. Ulienda kumwagilia maua ukarudi nyumbani na ndoo na fagio, au ulikwenda darasani kufuta ujinga uliotoka nao nyumbani ukarudi ukiwa na kitu. Yaani usije kututambia vyeti. Vyeti ni makaratasi, yanaweza kaungua. Yakisha ukiunguza vile vyeti vyako, je, bado unasimama kuwa mtu wa GPA ya 4.5 ya education? Sijui tunaelewana? Kwa hiyo nidhamu, heshima kwenye jamii inaanzia pale kwenye level ya familia. Sisi polisi tunapata changamoto kubwa kutokana na malezi mabaya. Yaani huo ndio ukweli. Ili tuwe na Watanzania kama ambao tuko hapa, wote nyinyi mmetoka kwenye familia ya baba na mama. Yaani hamna mtu aliyetoka kwenye jamii hapa. Kila mtu ametoka kwenye familia ya baba na mama.
Mmeenda mkakutana watu watatu kutoka kwenye familia moja kwenda kwenye familia nyingine, mkakutana familia ngapi? Mbili. Tayari sasa mmeanza kutengeneza jamii. Hiyo jamii sasa ndio tunakuja tunakutana hapa. Sasa katika jamii hii ndio tunapata kuna watukutu wasumbufu, lakini kuna wastaarabu wenye ubinadamu ndani yao. Sasa wale wasumbufu, watukutu, wavuta bangi, wanywa gongo, wafanya nini, ndio wale wanaoleta tabu katika jamii, wanaotufanya polisi tusilale usiku, mchana pia tusipumzike. Sasa hatuwezi kuendelea kuvumilia yale ambayo yanatukuta katika jamii. Inatakiwa sasa tuingie, ndio maana tunakuja hata katika majukwaa kama haya, tupaze sauti sasa, tuweze kuelimishana sisi kama vijana, tuelezane kwamba tunapaswa kutafuta viringe vya aina hii tuelimike. Moja. Lakini mbili, tuchangamane, tukubali kukosolewa. Mimi huwa nafurahi sana mtu akiniambia kwamba Morris umekosea, nafurahi sana. Alafu namchukia sana mtu ambaye kila siku yeye ukikutana naye ni kukupongeza tu. Kuwa makini sana na mtu wa aina hiyo. Ha? Yaani wewe hujawahi kukosea kwake, wewe hujawahi kukosea, ni kukupongeza tu. Chawa huyo. Achana naye. Ni bora mtu akupongeze, lakini unapokosea pia awe jasiri kukueleza kwamba hii bro umekwenda ndivyo sivyo. Alafu na wewe jifunze kuwa jasiri kumweleza mtu. Kwani ukimwambia mtu pua yako ina dosari hapo, hebu chukua kitambaa kidogo jifute, unapata hasara gani? Yaani ukimwambia mwenzio kwamba bana, naona jicho lako lina tongo tongo, hebu jifute, au muache aende akaibike kwenye kadamnasi. Ha? Mtu mzuri ni yule anayekueleza makosa ulionayo ili unapokwenda kwenye kadamnasi uwe maridadi. Ndio utasema kwamba I have a real friend. Lakini anayekufumbia pale unapoharibu, unapokwenda kwenye jamii utaonekana wewe ni wahovyo maradufu. Asante.
Yeah, asante afande. Mr. Vincent.
Asante.
Naamini swali tunalikumbuka au nilirudie?
Unaweza kurudia.
Sawa. Taasisi yako au unafanya karibu sana kazi na vijana hasa wa sasa hivi 2000 hapo kuja huko, lakini malezi yao kwako wewe unayaonaje? Ni tofauti na mlikotoka ninyi ambavyo mlilelewa, na yana faida gani au yana matokeo gani chanya au hasi kwenye jamii yetu?
Asante sana. Mimi naitwa Vincent kama nilivyotambulishwa. Ni mkurugenzi wa shirika la Voice of Youth Tanzania na mbobezi kwenye masuala ya maendeleo ya vijana kwa takriban miaka 10 na zaidi. Kizazi cha mwaka 2000 ni kizazi ambacho kinaoneshewa vidole sana by the way. Lakini kuna mtu mmoja hivi alikuja akaingiza doa kama vile alivyoleta corona. Kwa hiyo kuna mtu mmoja alisababisha hapa kama mambo yaliharibika hapa. Hawana kosa sana. Ni kizazi ambacho chenyewe kinaamini katika AI au fikra kupitia teknolojia, na kushuka chini ni kizazi ambacho kinaamini kwenye kufanya kwa kutumia nguvu. Kwa hiyo ni vizazi vya aina mbili, na ndio maana siku hizi kuna vijana wameanzisha innovation company za kilimo, anajiita Dig Agriculture. Sasa unaweza kujiuliza kwamba kilimo hichi analimaje kwenye mtandao? Si mmesikia? Yes, kwa hiyo wao wanaamini kwenye innovation, kuna ubunifu zaidi. Ukirudi kwenye uzoefu wetu, ukiangalia kati ya vijana ambao 2000 kuja juu na 2000 kushuka chini, hiki kizazi cha 2000 kuja juu huwa wanarahisisha vitu vinafanyika kwa haraka sana, hayo maua yao. Lakini sisi ambao tumeshuka chini tunaamini kwenye kushika vitu. Mimi ni baba jamani, ni mume wa mtu na ni baba wa watoto wawili. Mimi mtoto wangu ana miaka 4, lakini najua kuwasha kompyuta, kutafuta movie na cartoon na kila kitu, si ndio? Lakini kwa kizazi chetu sisi, mtu amemaliza chuo kikuu bado anaenda, ukimaliza darasa form 4, hata mimi mwenyewe nilienda kozi ya kompyuta, au ukimaliza la 7, si ndio? Lakini imagine mtoto wa miaka 4 anaweza kushika simu na akajua huku ni WhatsApp, akajua hii ni game, na akajua namna ya kucheza mpira kwenye game, aka play all the things, ndio? Kwa hiyo ni kizazi ambacho kidogo tuna tofauti. Sisi tunaamini kwenye kulima.
Naamini kwenye kufanya vitu kwa vitendo. Mimi wakati nakuwa nadhani jioni ile nyingine niliongea, baba yangu naye ni askari kama kaka yangu hapo. Kwa hiyo alikuwa anaamini kwenye kufanya vitu kama alivyokuwa anafanya nyumbani kwetu. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe kama ni mchicha, kila mtu ana matuta matatu ya mchicha. Akiamini hayo maisha ndo atakuwa hivyo. Lakini siku hizi kumbe mtu anaweza kusema mimi ni mkulima wa 300, kumbe analimisha watu, si ndio? Au anatumia digital au innovation katika kufanya mambo kama hayo. Tofauti tunayotofautiana kati ya vijana hao na hao ni kwenye tabia. Hawa ndio walikuja na ile slogan ya kusema age is just a number. Age is just a number, kwa sababu mtoto wa miaka 18, 20 kutembea na baba wa miaka 50 kwake is normal. It's just kwamba anapata anachotaka, anapendwa. Ndio maana unakuta sasa Morris pale ukasema kwamba mtu anaona kama shikamoo ni shukrani. Anawaza kwamba tofauti gani wewe jamaa wako? Unaelewa? Kwa pale sasa tunakuja kwenye mila na desturi. Mila na desturi. Mama ameongea vizuri hapa. Kulikuwa na michezo kama mdako. Huwezi mkuta mtoto wa kiume kwenye mdako. Yaani pale ndio sehemu watoto wa kike wanakutana na muda mwingine wanagombana, wanaongea mambo ya kike. Rede, si ndivyo? Na watoto wa kiume wote wanakutana kwenye mpira, kutengeneza magari yale ya udongo, kutengeneza magari ya mbao. Hapo George wa Kiwalani anakumbuka sana. Na kufanya vitu kama hivyo. Hizo ni vitu ambavyo vilikuwa vinatofautisha kwenye jenda. Na vilikuwa vinafanya hivyo. Baadaye ukisogea kwenye kaumri fulani hivi, michezo inabadilika, utasikia kibaba baba. Si ndivyo? Kwamba hapo sasa wana practice kwamba mimi nitakuja kuwa baba, huyu atakuja kuwa mama. Umeona hiyo mila na desturi zilikuwa zinawakuza watu. Baada ya hapo wakisogea baadaye hamna mtu anataka mazoea tena kwa sababu washabale. Hamna hiyo kibaba baba, kwanza ukimgusa mtoto wa kike huo ugomvi wake huwezi elewa. Lakini sasa hivi ukimgusa kinacheka cheka kwa sababu anaona ni kawaida. So tunahitaji sisi kama vijana kulinda mila na desturi zetu kwa sababu ndio utamaduni wetu. Kama ukifanikiwa kutembea nchi za watu, kwa mfano ukienda kwa wenzetu wa Japani, ukienda kwa wenzetu wa China, ukienda kwa Wahindi, bado wameweza kwenda sehemu nyingi, lakini au Urusi. Ukienda kote huko utakuta wana hold zile mila na desturi kwa sababu ndio vitambulisho vyao, the identity. Leo nilikuwa napita, nataka kuunga point nilikuwa naongea, nilikuwa napita kwa mitandao juzi, naona 50 Cent. Sisi tunafahamu 50 Cent. Imefikia level sasa ana complain mtoto wake ana miaka zaidi ya 27, anataka babake anamlipa kwa mwezi, anampa dola 6,000 kwa mwaka, almost dola 80,000, 90,000 na kitu, like kama 200 300 na kwa mwaka. Na amesema sihitaji kufanya kazi kwa sababu you are rich. Amemwambia babake kwamba tayari uko na wealth ya kutosha, si ndio? Una utajiri, nahitaji tu sasa mimi nikafanya kazi ili iweje? Kwa nini nikateseke wakati tayari ushatengeneza? 50 Cent sasa. Kwa hiyo kwa ajili ya masuala ya humanity ameamua kuingia kwenye mitandao na kuanza kusema vile ili ajisikie aibu mtoto wake. Lakini dogo hana noma kwa sababu yeye anaona kwamba bado baba yake anahitaji kumpatia. Sasa zile hela zitafuta za nini? Umeelewa eh? Nini maana yake? Tunarudi pale kwenye mazingira, kwenye malezi. Tunaamini ukimpatia mtoto kila kitu ndio unampenda. Kumbe 50 Cent alimharibu mtoto wake mwenyewe. Leo unakuwa na kijana umpi kuja kwenye gathering kama hizi. Kuna vitu baba atakwambia akiwa amechoka amerudi jioni. Lakini ukikaa na watu wanne kutoka pale mpaka hapa ukiondoka umepata kitu. Tukirudi jioni tumechoka, huwezi kuongea na watoto mambo mengi. Umesoma nini leo? Kuna shida gani? Umemaliza akaenda kulala, si ndio? Lakini muda ule wanasaa hakuna. Si kwa sababu hawatupendi au hawapendi, kwa sababu wakati umekuwa sio tena. Zamani tulikuwa tunaangalia watu waajiriwa ni watu wachache ambao wamesoma labda mpaka darasa la 7 mpaka darasa la 8 amechaguliwa kuwa akiwa shule. Kwa watu wengi, familia nyingi zilikuwa zinakaa na familia, yani wanandoa wengi walikuwa wanakaa na familia zao kwa sababu shughuli ni shamba, ufugaji, yani unazunguka hapo hapo, si ndio? Lakini leo unakuta labda kaka Morris hapo tangu asubuhi hajarudi nyumbani. Umerudi nyumbani leo kweli? Hapana, si ndio? Umetoka zako labda kata, umetoka huko sijui Mheshimiwa Rais anapita, unatakiwa usimamie vijana, umetoka huko umeenda huku, umeenda hivi. Kurudi nyumbani. Si ndio? Hoi. Hata maisha mengine yanakuwa kidogo ni usumbufu. Nachoka kwa sababu ya wakati. Lakini sasa hiyo haimaanishi kwamba pia tunaweza tukavunja mila na desturi zetu. Kwa hiyo sisi kama vijana tunahitaji kusimamia mila na desturi zetu, Kama wewe ni Msukuma, wewe ni Mngoni, wewe ni nani, ujue zile root cause ambazo hizo ndo zinatutambulisha sisi kimataifa. Lakini ukisema unafanya kila kitu sasa unatoa ule Utanzania, you test out, you take out the test. Mfano mmoja tu ambao nilisoma story moja miaka mingi kidogo, mzungu alikuja hapa akampenda binti moja, akampropose. Yule mzungu akaondoka kwa muda kwenda kujipanga. Sawa? Sasa mzungu akamwambia yule binti, nakuja. Nikija nikuchukue turudi tuje kuishi. Kuja siku hiyo airport, mzungu amekaa anamsubiria, kila mtu yuko na motisha kumsubiria mwenzie. Kumbe bwana bibie kwa miezi miwili anamsubiria mzungu asijichubue. Kajipiga mkorogo ili jamaa kuja muone. Mzungu anakuja, anakutana na mtu anamuuliza wewe nani? Mimi ndo fulani. Ah, sio wewe. Namsubiria atakuja. Kaja akamuonesha mpaka sasa conversation na picha. Hapo hapo unajua wenzetu ni going return. Akageuka akasema sikupenda hivi, nilipenda vile ulivyo. Kwa hiyo hata kimataifa wanatupenda vile tulivyo. Kwa hiyo sasa vijana wengi wanashindwa kujua kuwa Watanzania wanataka kuwa kimataifa, na ndio hapo wanapoenda kuharibu mila na desturi. Leo hiyo nakwambia, unajua sasa hivi tumepata wanasheria wengi sana ambao wanakuja kutranslate sheria hizi mtaani vibaya. Kwambia kuna the right of body autonomy, uhuru wa kuamua kwamba mimi nataka kuwa nani. Unakuta alikaka kabisa na ndevu yake nataka kuwa shoga. Why the right of body autonomy? Lakini ndio the right of body autonomy hakika cha yako, utamaduni wetu sisi ufanyaje? Ruhusu. Sisi utamaduni wetu mwanaume lazima uwe na misuli. A young man don't be soft like your sister. Fanya kazi, uwe baba, ubebe majukumu. Sio celebrity unakuta kaka katoboa kipini hapa. Why? Kwa sababu nimeona Harmonize amefanya. Si ndio? Kwa vitu vyote vinatokea, malezi na makuzi mama ameongea, kwa sababu tunaharibu mila na desturi zetu. Kwa hiyo cha muhimu ni kuangalia zile root causes zote, kuangalia vitu vya kimataifa afu tunavilocalize. Kuna siku moja nilikuwa naongea sijui ni hapa, mimi nafanya kazi na vijana kwa muda mrefu. Siku moja nishawahi kwenda nchi fulani kwenye mkutano wa vijana na nimealikwa kabisa na nimelipiwa ndege na kila kitu. Lakini nilipofika pale mimi nikaonekana kama ni babu. And I was like kama 27 hivi, lakini nilikuwa why? Kwa sababu ndo nikajifunza kitu cha globalization to localization. Unapoongelea kijana kwenye nchi za wenzetu nje ya mipaka ya Afrika, is a young man ni mtu mwenye miaka 14, 15, na context akija kuongea hapa mpaka utajiuliza ukajifunza saa ngapi? Sasa mimi napoenda kwenye kikao cha vijana nakutana na vijana wadogo, yani mpaka are you youth from your country? Yes. Are you youth from your country? Yes, I'm youth from my country and chosen by Prime Minister office maybe. Oh, my contest around. Kwa hiyo nataka kusema nini? Tunachukua kila kitu from the globe afu tunakuja hapa tunakiapply. Haviendani. Na ukiangalia hata umri umetukataa. Mimi nasema kijana, kule wanakuuliza kwa kujoke. Unajua kile mtu unajua Kiingereza, kuna Kiingereza ukiulizwa unajua kama hapa nimekanyagwa. Ushaelewa? Kwa hiyo tusichukue kila kitu kwenye global na kukileta local. Wanaonaga raha wakifika University of Dar es Salaam kuagiza KFC chicken delivery. Ehe, umeona hiyo moyo boti umeona hiyo? Fuata hapo. Stay number fulani amekuletea delivery. Ndani ya miaka mitatu nakula delivery. Then you are unataka kuja kuwa mke wa mtu. That is not our culture. Wale wenyewe walioanzisha KFC chicken hawali ma junk food hawali. Wale wenyewe waliokuletea Pizza Hut, si ndio? They don't like to eat. Mimi naishi na wazungu, hata sasa hivi nyumbani wapo. I've been working with them for more than 6 years. Naishi nao nyumbani kwangu. Na siku hizi wako wanaosha na vyombo. Sisi hata msichana wa kazi hatutaki sisi kwetu. Na mkitaka picha nitawaonesha. Wanaosha vyombo, wanachota maji, samu uongo. Unaelewa eh? Why? Kwa sababu nawaambia this is my standard and this is how we live. Kitoka chumbani kwako jifunge kanga. Uongo. Nani alipita anayenifahamu atajua. Jifunge kanga, vaa hivi. Why? I promoting my culture. Anavaa tunatoka naambia no, nenda kabadilishe. Hiyo. Shanaelewa? Sisi kula, mtu ukipata muda baadaye nikumbushe nikuoneshe picha kwenye nani. Sisi kula kwetu tunakula hivi.
Bado tunakula hivi. Why? Ile ina connect family pamoja. Ina connect. That is a family connection. Tunakula pamoja. Tumeweka hapo tunakula mpaka sasa hivi. Hata ukija kwangu wewe, ukija kwangu sasa hivi utakula hivi. Kolabo. Mzee amesema kolabo. The same na wazungu wanaokuja kwetu sisi tunakaa nao wanakula kolabo. Sisi kwetu hamnaga issue za kuleta hotpot mezani. Why? Kwa sababu nimegrow kwenye hiyo. Nahitaji kuwatengenezea familia na wale watoto wakue kwenye hiyo. Wakati issue za hotpot zinakuja, baba yetu mdogo sisi aitangulia kwenda shule kidogo. Maana unajua zamani wazee wa zamani, wakaka wa zamani ambao sasa tunaongelea kwenye jioni ya zamani, walikuwa wakija mjini wanawavuta wadogo zao. Sasa babangu mimi alimvuta mdogo wake akampeleka shule, akawa civilized. Nyumbani kwake sisi ndio tulikuwa tunaona ile issue ya kwenda. Ukienda nyumbani kwa baba mdogo unakuta mahotpot. Babangu ni tabia mbaya, roho mbaya sana. Hii ni ubinafsi. Kula mahotpot, kuna kata ugali kila mtu peke yake, ni uchoyo huo. Kwa sababu yeye hajakuzwa kwenye nini? Yeye alienda kusoma, baba mdogo alienda kusoma medical sijui wapi huko, akutana na hiyo story kwamba unaweka ugali pale. Ugali gani mnakatakata tu, ni roho mbaya. Kwa baba alikupa akienda kwa mdogo wake afanyaje? Hali which is kwa mila na desturi zetu ni true. Sasa wewe unamwesoloti mtu wako, mtu ambaye mnaishi naye ndani, kwamba unamwona ni mchafu. Zamani bakuli moja inaletwa, wote mnanawa, inazungushwa na ugali ukikukaba. Mimi nishakabaga na ugali, nilikuja kwa sababu sisi tulivyokuzwa wakati wa kula kwanza hakuna simu wala waambii chakula tayari. Yaani mwenyewe ukikaa kule unasikia kuna kimshipa kinakucheza, mzigo tayari. Ushaelewa? Ukifika tu unasikia kweli mzigo unafanyaje? Umeshuka. Unakuta sinia la ugali afu malage ugali malage bakuli kile kimewekwa pale juu. Budu kati hapo. Unapiga. Sasa ndio kuta zako washapiga ndefu, ndio umechelewa. Yaani unapiga haraka haraka. Mimi ndio ikanikuta nikanywa na maji yale flow out. You understand? Ile inafundisha kwanza kujua wakati wa kula, kujua nani mkubwa. Pia kula chakula ukiwekewa nyama, baba ndo juzi nilikuwa naambia rafiki yangu maisha ni magumu, lakini ndio tunajua kwa nini baba alikuwa anawekewa nyama nyingi. Kwa yaone. Baba amekaa pembeni anawekewa nyama nyingi. Ile kuonesha heshima kwamba yule the king of family. That was the meaning. Hakuwa na issue nyingine. Yule ni king of this family. Baba akiondoka kwenye kiti chake anakaa kaka mkubwa. Unaelewa? Lakini kama baba yuko pale, mboga ikiwekwa hapo, kaka anatakiwa atoe, anang'ata, afu anampa mwingine, anampa mdogo wake, anatoa nyingine. Hakuna kula nyama mpaka yeye afanyaje? Haikuwa na sababu nyingine. Sababu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kujua levels na umri na kuheshimiana, kutengeneza heshima kama huyu ni kaka. Hata kwenye uongozi kuna mtu utamsumbua atakwambia tutakutana ofisini. Mshasikiaga hiyo? Tutakutana wapi? Ofisini. Yaani kuonesha kwamba yeye ni nani? Ni kiongozi. Kuna vitu vya zamani unaambiwa usijambe kwenye nini? Kwenye kinu. Wewe unajua kwa nini unaambiwa usijambie kwenye kinu? Kwa sababu kile kinatuongea chakula, ukijamba hapo utanasa. Kile ni cha sehemu ya nini? Ya chakula. Usifagia usiku sijui utafukuza wageni. Kwamba sio utaratibu. Unaelewa? Oh, usimpige mwenzako na fagio sijui atafanya nini. Utakuja kumchoma. Lakini anakuambia utakuwa hoi sijui afanye nini. Kuna kwa hiyo walijitahidi pia wazee wetu kutengeneza vitu fulani fulani ili kulinda mila na nini. Usipige uruzi usiku, nani atakuja? Nyoka. Kwa usiku watoto wapige nini? Uruzi. Na vitu kama hivyo. Ile zote zilikuwa tunatusaidia sisi tulinde mila na nini? Na desturi. Mwanaume usile kwenye mwiko, usikae jikoni, ili kuja kuleta hizi tabia za ushoga zisije. Kwa sababu leo unamkuta dada anachua mdogo wake, anashinda naye kwenye dressing table, mtoto wa miaka 3 4. Unajua wanasaikolojia wanasema the more you spend something in 19 days you become the same person. Kwa hiyo leo ukikaa na Sam yule ukitembea naye siku 90, yani unakuwa kama Sam. Ukitembea na huyu bwana siku 90, ndio maana mdogo utakiwa ukae naye unakuwa polisi. Si ndio? Ukikaa na yeye lakini akiwa anaongea mambo ya kichungaji, na wewe unaijua nini? Biblia. Na ndio maana matokeo ya kitu chochote, uwe unaenda shule, unaenda wapi, kinapimwa ndani ya miezi mingapi? Siku 90. Kwa hiyo unakuta wazazi wakwambia unaenda na rafiki yako atakucheka cheka kidogo, sitaki kuona naye tena. Sitaki kuona naye kwa sababu anajua ukifuatana naye you become. Tunaelewa eh? Kwa hiyo zote zile zilikuwa Namna gani ya kulinda mila na desturi. Sisi kama vijana ambao waasisi wanatuachia, leo mzee Muna yupo, kesho hayupo, jua limezama. Mzee Muna ni saa 10, sio saa 12, saa 10. Si ndio? Kuna watu hapa saa 4, kuna watu hapa saa 6. Tuangalie how we can hold that culture tena. Tunaelewana jamani? Tusichukue kila kitu kawaida kusema huyu simsalimii, huyu sijui tufanye nini, huyu sijui tufanye nini. Tulinde mila na desturi kwa sababu hizo ndio zitakufanya wewe uwe na identity kwenye level nyingine. Sawa sawa jamani? Asante.
Yeah, asante sana.